Huyu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuteua kiongozi atakayeongoza Waislamu baada yake, lakini maswahaba waliridhia uteuzi wa Abubakar kuwa khalifa wa kwanza. Naomba munijulishe sababu nne zilizowapelekea Waislamu kumchagua na kumkubali Abubakar kuwa khalifa badala ya wengine. Huyu ni Salum Mawanzo, balozi, naona amebadilisha sasa, anasema ni balozi wa 99.3 kutoka Mgundi Baisa. Naam, mwalimu.
Anataka sababu tena kwa idadi. Kwa nini ataje nne? Kwa nini asingetaja moja, mbili au 10? Kwa nini kataja nne?
Inawezekana anazijua.
Labda anazo sababu anazozifahamu, lakini sisi tutamwambia sababu ambazo tunazifahamu sisi.
Naam.
Moja ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema afdhalu min ummati Abu Bakarin illa an yakuna nabiyan, mbora kuliko umati wangu ni Abubakar, ni mbora kuliko wote ni Abubakar katika umati wangu, labda yule atakayekuwa nabii.
Naam. Naam. Naam, katika umati wangu. Naam. Naam. Sawa sawa.
Kwa hiyo hiyo ni moja ya sababu. Ya kwanza ni hiyo, lakini ya pili, Abubakar ndiye aliyeondoa mhemko uliokuwa umepatikana baada ya kifo cha mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofariki, Hadhrat Umar alipinga kwamba hapa asiseme mtu kama Mtume kafa, atakayesema Mtume amefariki huyo kichwa chake kitakuwa halali yangu.
Naam.
Kwa hivi Abubakar ndiye aliyekuja akasoma ile aya, wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi rusulun, na akatuliza hiyo hali.
Illa
Kwa hiyo alionyesha ile kaliba ya uongozi mara tu baada ya kifo cha mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Na sababu ya tatu ilitajwa na Hadhrat Umar kwa sababu walipokutana wale muhajirina katika ile Darun Nadwa, wakamchagua Saad ibn Ubada kuwa ndio awe khalifa.
Naam. Hadhrat Abu. Naam. Naam. Ndiyo.
Alipokuja Abubakar na Umar wakasema hapana, haiwezekani. Kukatokea mabadilizano fulani mpaka yule Saad ibn Ubada aliamua kujiuzuru, na hapa Abubakar akampendekeza Hadhrat Umar.
Naam. Naam.
Hadhrat Umar alisema hapana, mimi sistahili kuwa kiongozi wakati wa uhai wako, kwa sababu wewe Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikupa uongoze sala zote kabla ya kifo chake.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo mimi siwezi kuwa imamu katika uhai wako.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa sababu ya tatu ni kwamba tangu Mtume sallallahu alipokuwa mgonjwa alikuwa hawezi, Abubakari mara nyingi ndiye alikuwa anakuwa kiongozi.
Ndiyo, ndiyo.
Na sababu ya tatu ni kwamba, ya nne ni kwamba Abubakari ndiye mtu aliyejitolea kuliko mtu yeyote katika masahaba, kwamba alitoa mali zake na maisha yake kwa ajili ya dini tukufu ya Islam, bali hata watu wakubwa waliojiunga na Islam mapema walihubiriwa na Abubakari Siddiq radhiallahu anhu, sababu hata Hazrat Uthman ni baiati ya Abubakari, akina Saad ibn, akina Abdurrahman bin Auf ni baiati za Uthman.
Ya nne hii ya. Naam. Ndiyo, ndiyo. Radhiallahu anhu. Naam. Bin Auf, naam, naam.
Watu wote unaosikia mashujaa wakubwa walihubiriwa na Hazrat Abubakar.
Abubakar radhiallahu anhu.
Kwa hiyo ni mtu ambaye alistahili kuwa kiongozi,
Alikuwa na sifa hizo.
alikuwa na sifa hizo.
Naam, naam. Kama alizotaka nne zimetajwa.
Imepatikana.
Naam, naam, naam. Asante mwalimu kwa majibu hayo.